Bibi. Bibi, nani bibi huyu?
Huyu ni mtu kama wewe, lakini amekufa. Roho yake iko ndani, mwili wake uko hapa. Unatakiwa wewe ubebe upeleke ndani.
Bibi, mimi siwezi.
Nakwambia chukua huo mzigo peleka ndani, fanya haraka, kwa sababu ukiubeba huo mwili utakuwa jasiri katika kazi yetu.
Mimi siwezi bibi eti.
Nimekwambia chukua huo mzigo peleka ndani. Kazi niliyokuambia ndio hiyo. Wewe unafikiri sitafahamu sehemu uliolala? Na kwa nini ukulala nyumbani? Angalia wewe, kwa nini ninayesema mimi hutaki kusikia? Sasa kuanzia leo mimi ni bibi yako, mama yako ni ametoka humu tumboni kwangu miezi 9, na mama yako amekuzaa wewe. Pia mimi ninayo mamlaka ya kukuhukumu wewe.
Lakini bibi,
Wewe lakini nini? Na naweza nikakupa laana ikakukuta, na sio laana tu, ninaweza kukuua. Haraka toka ulipolala, twende nyumbani. Wa kwanza ufike nyumbani. Afadhali umeshakuja. Naomba uchukue hela kanunue vifaa.
Mboga, nyanya, vitunguu na mboga za majani na chenchi yangu inarudi.
Bibi. Lakini bwana bibi ni karatasi kabisa bibi, hiyo mimi bibi mimi kabisa naiona bibi.
Wewe kwa macho yako unaiona hiyo sio hela. Hiyo ni pesa. Natakiwa uende dukani, gengeni, kaniletea hivi vifaa ninavyokuagiza.
Nahisi bibi yangu umeweza kuchanganyikiwa sasa hivi. Bibi, hiyo ni karatasi bibi. Tena imeandikwa.
Kwa macho yako unaiona hiyo sio hela. Hiyo ni hela kwa matumizi yako. Chukua hiyo hela nenda.
Mimi siendi bibi.
Nirudishie chenchi yangu.
Wa
Shikamoo mjomba.
maraba, ujambo? Mbona unatembea umeshupaza shingo vipi?
Mjomba. Mjomba, fadhali kutana na wewe mjomba.
Ndio.
Mjomba. Bibi bado mimi anisumbua mjomba kuhusu uchawi, mjiunge na uchawi. Mimi sitaki mjomba eti.
Ah, mjomba, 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 mjomba. Mbona swala dogo sana hilo? Swala jepesi kabisa. Na nazungumza hiyo kwa maana vipi? Kwamba mimi kuna swala nilikudokezea. Eh? Ile swala nilivyokudokezea nilikuwa nasubiri majibu yako kwamba ukishanikubalia tu kila kitu kinakaa sawa. Mimi yule ni mama yangu, nitaongea naye. Sawa mjomba? Alafu sasa hizi nikikutazama mjomba, mjomba umekuwa mjomba. Umekuwa. Kwa hiyo usijali. Sawa? Wewe jitahidi weka sawa lile swala langu na mimi kule naweka sawa. Umesikia?
Kwa hiyo mjomba, unataka umle mpwa wako.
Naam, mjomba. Wewe ushawahi kuona mbuzi wa Asmani wakala mahindi ya Asmani? Pana kesi hapo? Hamna kesi. Umeona sasa haya. Wewe saizi umeshakuwa. Umeona hizi itabidi zitolewe. Sawa mjomba. Zitoke hizo. Kwa hiyo jitahidi hilo swala langu lifikirie. Sawa? Lifikirie. Liwe katika sehemu ya usawa. Kila kitu kitakaa sawa.
Mjomba. Mjomba nielekea hivi nimetumwa na bibi sokoni.
Ah, unaelekea sokoni mjomba.
Kwa nitakufikiria.
Ah, utalifikiria hilo mjomba.
Ndio.
Mjomba? Sasa fanya hivyo, usisahau. Chako kizuri bwana, ha? Chako kizuri. Haya sasa mtoto ndo zinaanza kuchuchua. Wenyewe. Bwana. Laiti kama mila na ukoo au mila na desturi zingekuwa zina support. Ah, unaoa. Tia ndani kabisa. Weka ndani, no discussion. Ya.
Mkuu, pale ulipotaka nijiunge na uchawi sikukusumbua, lakini ulisema utamleta mjukuu wako kujiunga na uchawi. Mpaka sasa sijamuona. Na uliniambia kuwa akijiunga katika uchawi na atanifunza mapenzi ya kichawi. Mbona unaenda tofauti na makubaliano yetu?
Wewe ni mtoto mdogo sana, sio kila mtu atakuwa rahisi kama wewe. Lakini siku tutakayokaa kikao, mambo yatakuwa mazuri.
Kweli mkuu? Naomba nisaidie. Maana kila mtu pale ana mtu wake, kasoro mimi tu.
Nimeshakwambia atakapokuja tukianza kazi, fanya mkutano wetu, yeye atakuwa tayari kuja na nitakukabidhi fanya naye mapenzi ya kiuchawi.
Sawa mkuu.
Na kitunguu, nyanya na karoti.
Kitunguu, nyanya pamoja na karoti.
Hivi unadhani hilo swala lako ni rahisi kiasi hicho? Katika huu mtaa bibi yako anaogopeka sana, anaogopeka mpaka na watoto wadogo. Hivi unadhani mimi naweza nikakupa ushauri gani? Eh? Siwezi kukupa ushauri wa aina yoyote, maana bibi yako ni hatari na hakuna mtu yoyote atakayeweza kukusaidia wewe swala lako hilo, maana bibi yako ana uwezo wa kusema jua halichwi, jua halizami, na halizami kweli. Unadhani mimi nitafanya nini?
Lakini dada, wewe kama swala gumu kwako, basi tunamtia mtu swala akaitatua.
Nilivyoongea hujanielewa au vipi? Sasa nisubiri hapo hapo, kama nitatoka nitakuja kukujibu. Tumeelewana?
Jambo lishakuwa gumu, sasa mimi nani kunisaidia? Dada, nakushukuru sana.
Ndiyo.
Kwa maana yake wewe ndio mtu wa kwanza kujitokeza kunisaidia mimi. Kwa hiyo dada, nakuomba usiniangushe.
Usijali wala usiwe na wasiwasi, lakini unapaswa kuzingatia jambo moja. Kile nilichokuambia unapaswa kukifuatilia na kukifanyia kazi. Isije ukazubaa au ukatulia kwa kusema kuna mtu ambaye atanisaidia. Pia na wewe mwenyewe unatakiwa kukaza. Umenielewa? Ukikaza wewe na mimi nikafanikisha, ili jambo litaenda sawa.
Dada, katika dau mtaa familia yangu dada anavyochukulia kama sisi ni wachawi.
Ndiyo. Pole sana. Najua inauma, lakini itakaa sawa.
Mimi naumia dada, eti
Usihofu, kila kitu kitakaa sawa. Hilo ni swala la muda tu. Nadhani utakuwa umenielewa. Na nitapambana, sitoogopa kama wanavyoogopa watu wengine. Wala usijali.
nakuamini.
Vizuri kwa maamuzi ulioamua kuyachukua, maana ungefanya tofauti na vile ambavyo umefanya pale, jambo baya lingekukuta. Kwa nini nasema hivi? Hata marehemu mama yangu iliwahi kumtokea hiyo hali. Alithubutu kutoa ushauri alipokuja kuomba ushauri kama wewe ulivyofuatwa leo.
Alipojaribu tu kutoa ushauri ndo mauti ulipomkuta. Kwa hiyo kuingilia familia za watu msipende. Kwa hiyo na wewe nakushauri, acha kufuatilia mambo ya watu. Pia usimfuatilie sana yule bibi wala familia yake, achana navyo kabisa.
Sawa, lakini tutakaa na mtu ambaye tunamuogopa mpaka lini? Yule bibi tutamuogopa mpaka lini? Kwa nini tusitafute watu wakamkamata, wakampiga kisawa sawa?
Oh, ushajisahau mara hii tu. Wewe mimi nimemaliza kukwambiaje sasa hivi? Nimekuambia usijihusishe na jambo lolote katika ile familia. Hata kujadili hiyo familia, iwe pembeni, iwe miongoni mwa mwanafamilia, usijaribu hata mara moja.
Samahani, nilisahau. Basi, kwa heri.
Kuwa makini.
Heshima yako mkuu.
Heshima yako,
Heshima yako mkuu.
heshima yako.
Hili jambo linawezekanaje? Mbona tunampa heshima yake kama mkuu wetu anayefuata, lakini hana dalili wala ushirikiano?
Wewe una shida bwana.
Sema sikuambia. Hilo jambo mkuu aliniambia. Yule ni mgumu kwanza, mgumu kuingia katika uchawi. Ni mgumu sana. Ila kanipa siku 3 nizisubiri. Anaweza akamshindisha. Anaweza akaja naye kwenye kikao akashiriki uchawi. Aliniahidi mimi yule atakuwa mke wangu. Mpaka sasa ahadi yangu hajatimiza.
Hapana, haiwezekani kwenda sasa hivi kwa mkuu. Hili jambo inapaswa tukutane kwenye kikao tuweze kuzungumza vizuri.
Mimi kwa ambacho mimi nakiongea na uhakika nacho. Bibi kamuua mdogo wako.
Una uhakika? Una uhakika kwamba bibi kamuua mdogo wangu?
Mimi uhakika nao.